Ulipo, natumai mzima wa afya. Karibu kwenye taarifa za yanayojiri, ni kujuze mawili matatu yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari, lakini kwanza tupate vidokezo. Ni afueni kwa magari ya uchukuzi wa umma baada ya sehemu moja ya barabara ya Narok Mai Mahiu kufunguliwa. Siku ya uhuru wa wanahabari inaadhimishwa hii leo kote ulimwenguni, kauli mbiu mwaka huu ikiwa ni haki za wanahabari. Na familia kadhaa wadi ya Bunyala Kaskazini zimekita kambi katika shule ya msingi ya Igigo baada ya nyumba zao kusombwa na maji. Marhaba, karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji. Vilevile pia nikufahamishe kwamba waziri wa nchi ya Japan Fumio Kishida yupo humu nchini katika ziara yake ya bara la Afrika, na Kenya ni miongoni mwa mataifa ambayo amezuru waziri mkuu wa nchi ya Japan. Fumio Kishida sasa hivi yuko kwenye kikao na Rais William Ruto, na tutakuwa tunaelekeza macho yetu Ikulu kuweza kukujuza tu ni yapi ambayo atakuwa yanajiri baada ya kikao hicho kukamilika. Lakini kabla ya hayo tuzamie hili ambapo familia kadhaa katika vijiji vya Igigo, Sibanje, Mumbira na Bumakeke vilivyoko wadi ya Bunyala Kaskazini, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, wamelazimika kuhama makwao baada ya nyumba zao kusombwa na maji ya mafuriko. Familia hizo zinakadiria hasara kubwa baada ya mto Nzoia kuvunja kingo zake. Mifugo kadhaa walibebwa na maji, mimea ikaharibiwa mashambani pamoja na nyumba zao vilevile. Wanatoa wito kwa serikali ya kaunti pamoja na ile ya kitaifa kuwapa chakula na makazi, kwani sasa wamepiga kambi katika shule ya msingi ya Igigo.
Endiwo mama mulamu.
Maisha ni magumu, watu wako hapa ni kama wiki moja kama watu wameshahama kuja hapa shuleni, lakini hawana chochote, hawana chakula. So tungeweza kuomba serikali kama inaweza kukumbuka, maana kuna wamama hapa, kuna watoto wachanga, na watu hao wamekaa katika hali ya njaa, hawana chakula.
Tuko karibu karibu na milima. Hii eneo ya Budalangi na Bunyala mzima tuko kwa milima ni mingi, linafanya haya maji yanapotirika yanakuja inakuwa ina overflow, alafu inaanza kuingia katika nyumba za watu. So tulikuwa tunahitaji tu kama serikali ingekubali iweze katujengea hizi damu, hasa zaidi damu ya Namonye na damu ya Busirwa, alafu tukuwe na damu kubwa pale Nasiongo. Hizi damu zaidi zitasaidia kuweza kuharvest haya maji, ili maji haya pia tunaweza kutumia pia kwa irrigation.
Nimeathirika na maji, maji imeingia kila sehemu, watu hata hakuna mahali pa kuenda, imebidi tujikinge mahali kwa shule, na hii shule hasa iko karibu kufunguliwa. Hata maji imeingia kwa mimea zetu, chakula, watoto wakapa wanalia njaa, hata kwenda tu kutafuta chakula pia ni shida. Imebidi niende kwa shamba ili niitoe ile mimea yenye ilikuwa imeingia na maji kama viazi.
Vyakula vyote vimezama ndani ya maji ya mafuriko, maji ambayo yametoka milimani baada ya mvua kuu. Na hii ni mwanzo tu wa mvua, mvua ndipo imeanza. Tunaona kwamba tayari mafamilia zishatoka kwenye maboma zao. Mkiangalia boma ziko mahame, watu wamekimbilia mashuleni.